بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin.
Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu na Qur'ani inayobainisha.
Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin.
Huenda ikawa waliokufuru wakatamani wangekuwa Waislamu.
Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun.
Waache wale na wastarehe na iwazuge tamaa, watakuja jua.
Wama ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum.
Na hatukuangamiza mji wowote ule ila ulikuwa na muda wake maalum.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastakhirun.
Hawawezi watu wowote kuitangulia ajali yao wala kuchelewa.
Waqalu ya ayyuhalladhi nuzzila alayhi adh-dhikru innaka lamajnun.
Na walisema, ewe uliyoteremshiwa ukumbusho, hakika wewe ni mwenda wazimu.
Law ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin.
Mbona hutuletei malaika ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli?
Ma nunazzilu al malaikata illa bil haqqi wama kanu idhan munzirin.
Sisi hatuwateremshi malaika ila kwa sababu ya haki, na hapo hawatapewa muhula.
Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Hakika sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho huu, na hakika sisi ndiyo tutaulinda.
Walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin.
Na hakika tulikwisha watumia mitume mataifa ya mwanzo.
Wama ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un.
Na hakuwafikia mtume ila walimkejeli.
Kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimin.
Na kama hivi ndivyo tunavyoingiza katika nyoyo za wakosefu.
La yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin.
Hawayaamini haya na hali ya kuwa umekwisha pitia mfano wa watu wa kale.
Walau fatahna alayhim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun.
Na lau tungeliwafungulia mlango wa mbingu wakawa wanapanda.
Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun.
Basi wangalisema macho yetu yamelevywa, bali sisi wenyewe tumerogwa.
Walaqad ja'alna fis samai burujan wa zayyanaha lin-nadhirin.
Na hakika tumeweka katika mbingu vituo vya sayari na tumezipamba kwa wenye kuangalia.
Wa hafidhnaha min kulli shaytanir rajim.
Na tumezilinda na kila shetani afukuzwaye.
Illa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihabun mubin.
Isipokuwa mwenye kusikiliza kwa kuibia, naye hufuatwa na kijinga cha moto kinachoonekana.
Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun.
Na ardhi tumeitandaza na humo tumeweka milima na tumeotesha kila kitu kwa kiasi chake.
Waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqin.
Na tumekujalieni humo vitu vya maisha yenu na ya hawa ambao nyinyi sio wenye kuwaruzuku.
Wa in min شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Na hakuna chochote ila asili yake inatokana na sisi, wala hatukiteremshi ila kwa kipimo maalum.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Na tunazipeleka pepo za kupandishia na tunateremsha kutoka mbinguni maji, kisha tunakunywesheni maji hayo, wala si nyinyi mnayoyaweka.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Na sisi ndiyo tunaohuisha na tunaofisha, na sisi ndiyo warithi.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Na tunawajua waliotangulia katika nyinyi na tunawajua waliotaakhar.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Na hakika Mola wako mlezi ndiye atakayewakusanya. Hakika yeye ni mwenye hikma na mjuzi.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Na tulimuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo moto.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Na Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Basi nitakapomkamilisha na nikampulizia roho yangu, basi mumwangukie kumsujudia.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Basi malaika wote pamoja walimsujudia.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Isipokuwa Iblisi, yeye alikataa kuwa pamoja na waliosujudu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Akasema, ewe Iblisi, una nini hata hukuwa pamoja na waliosujudu?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Akasema, haiwi mimi nimsujudie mtu uliyemuumba kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yenye sura.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Akasema, basi toka humo, kwani hakika wewe ni maluni.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Na hakika juu yako ipo laana mpaka siku ya malipo.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Akasema, Mola wangu mlezi, nipe muhula mpaka siku watapofufuliwa.
قال فإنك من المنظرين.
Akasema, hakika wewe ni katika waliopewa muhula
إلى يوم الوقت المعلوم.
mpaka siku ya wakati maalum.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Akasema, Mola wangu mlezi, Ilivyokuwa umenitia makosani, basi na hakikisha nitawazaini hapa duniani na nitawapoteza wote.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Ila waja wako waliosafika.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Akasema, hii njia ya kujia kwangu iliyonyooka.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Hakika waja wangu wewe hutakuwa na mamlaka juu yao isipokuwa wale wapotofu waliokufuata.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Na bila shaka Jahannam ndipo pahali pao walipoahidiwa wote.
لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Ina milango 7 na kwa kila mlango iko sehemu waliotengewa.
إن المتقين في جنات وعيون.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchem.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ingieni kwa salama na amani.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Na tutaondoa chuki iliyokuwa kwa vifuani mwao, wawe ndugu juu ya viti vya enzi wameelekeana.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Humo hayatawagusa machofu wala hawatatolewa humo.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Waambie waja wangu ya kwamba mimi ndiye mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Na kwamba adhabu yangu ndiyo adhabu iliyochungu.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Na uwape habari za wageni wa Ibrahim.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Walipoingia kwake na wakasema salama. Yeye akasema, hakika sisi tunakuogopeni.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Wakasema usiogope, sisi tunakubashiria kijana mwenye ujuzi.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Akasema, mnanibashiria nami uzee umenishika. Basi kwa njia gani mnanibashiria?
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Wakasema, tunakubashiria kwa haki, basi usiwe miongoni mwa wanaokata tamaa.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Akasema, na nani anayekata tamaa na rehma ya Mola wake mlezi ila wale waliopotea?
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Akasema, hebu nini amri yenu enyi wajumbe?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Wakasema, hakika sisi tumetumwa kwa kaumu ya wakosefu.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Isipokuwa waliomfuata Lut, bila shaka sisi tutawaokoa hao wote.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Ila mkewe, tunakadiria huyo atakuwa miongoni wataobakia nyuma.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Basi wale wajumbe walipofika kwa Lot,
قال إنكم قوم منكرون.
alisema, hakika nyinyi ni watu msiojulikana.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Wakasema, bali sisi tumekuletea yale waliokuwa wakiyafanyia shaka.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Na tumefika kwako kwa haki, na hakika sisi tunasema kweli.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Basi ondoka na ahali zako usiku ungalipo, nawe ufuate nyuma yao. Wala yeyote kati yenu wasigeuke nyuma, na mwende mnapoamrishwa.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Na tukamfunulia hukumu hiyo ya kwamba hata wa mwisho wao hao ikifika asubuhi atakuwa kishakatiliwa mbali.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Na wakaja watu wa mji ule nao furahani.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Wakasema, hakika hawa wageni wangu, basi msinifedheheshe.
واتقوا الله ولا تخزون.
Na mcheni Mwenyezi Mungu wala msinihizi.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Wakasema, sisi hatukukataza usimkaribishe yoyote.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Akasema, hawa binti zangu ikiwa nyinyi ni watendaji.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Na hapa kwa umri wako, hakika hao walikuwa katika ulevi wao wakihangaika ovyo.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Ukelele ukawatwaa wakipambaukiwa.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Na tukaigeuza nchi juu chini na tukawanyeshea mvua ya mawe ya udongo wa motoni.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Hakika katika hayo zipo ishara kwa waaguzi.
وإنها لبسبيل مقيم.
Na miji hii ipo kwenye njia inayopitiwa.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Hakika katika hayo ipo ishara kwa waumini.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Na hakika watu wa kichakani walikuwa wenye kudhulumu.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Kwa hivyo tukawaadhibu, na nchi mbili hizi ziko kwenye njia iliyo wazi.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Na bila shaka wakazi wa Hijr waliwakanusha mitume.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Na tuliwapa ishara zetu nao wakazipuuza.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Nao walikuwa wakichonga majumba katika milima kwa amani.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Basi ukelele ukawatwaa asubuhi.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Hayakuwafaa waliokuwa wakiachuma.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ila kwa ajili ya haki. Na hakika kiyama kitafika. Basi samehe msamaha mzuri.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Hakika Mola wako mlezi ndiye muumbaji mjuzi.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Na tumekupa aya 7 zinazosomwa mara kwa mara na Qurani tukufu.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Usivitumbulie macho yako vitu tulivyowaneemesha makundi fulani kati yao, wala usiwahuzunikie, na wainamishie bawa lako waumini.
وقل إني أنا النذير المبين.
Nasema, hakika mimi ni mwonyaji mwenye kubainisha.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Kama hivyo tuliwateremshia waliogawa.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Ambao wakaifanya Qurani vipande vipande.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Basi naapa kwa Mola wako mlezi tutawahoji wote.
عما كانوا يعملون.
Waliokuwa wakiyatenda.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Basi wewe yatangaze ulioamrishwa na jitenge na washirikina.
إنا كفيناك المستهزئين.
Hakika sisi tunatosha kukukinga na wanaokejeli.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Hao wanaofanya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu yupo Mungu mwingine, basi watakuja jua.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Na sisi tunajua kwa hakika kuwa wewe kifua chako kinaona dhiki kwa hayo wayasemayo.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Basi mtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi na uwe miongoni wanaomsujudia.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Na muabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikie yakini.